Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Januari 9 na kichwa cha somo kinasema kitabu kinachodumu. Fungu ni katika Mathayo 24 fungu la 35. Nalo limeandikwa, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa siku tena ya leo. Fungua akili zetu tunavyojifunza neno lako, tuwezeshe tufanye mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Yeye Kristo alielekeza kwenye maandiko kuwa yenye mamlaka isiyo na shaka, nasi twapaswa kufanya hivyo. Biblia inapaswa kuwasilishwa kama neno la Mungu asiye na ukomo, kama mwisho wa pambano lote na msingi wa imani yote. Kafiri Voltaire alisema hivi kwa majigambo: nimechoka kusikia watu wakirudia kusema kwamba wanaume 12 walianzisha dini ya Kikristo. Nitathibitisha kwamba mtu mmoja anaweza kuiangusha. Mamilioni ya watu wamejiunga katika kuipiga vita Biblia, lakini imeshindikana kuangamiza na kuangamizwa. Kwani pale palipokuwa na Biblia 100 wakati wa Voltaire, kwa sasa ziko 10,000. Naam, kopi 100,000 za kitabu cha Mungu. Katika maneno ya mwanamatengenezo wa awali kuhusiana na kanisa la Kikristo, anasema Biblia ni fuawe, yaani ni chuma kinachotumika kupigia chuma kingine. Kimechakaza nyundo nyingi. Bwana anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa makosa. Kwa wakati huu, kabla ya hatari kubwa ya mwisho, kama vile kabla ya uharibifu wa kwanza wa ulimwengu, watu wamezama katika anasa na utafutaji wa maarifa, wakihangaishwa na mambo ya usoni na mapito, wamepoteza dira pasipo kuangalia ya umilele. Kwa matumizi ya vitu vinavyoharibika, wanapoteza utajiri usioharibika. Kutokana na kuinuka na kuanguka kwa mataifa kama kulivyowekwa wazi katika kurasa za maandiko matakatifu, wanahitaji kujifunza jinsi utukufu wa nje na wa kidunia usivyo wa thamani. Neno la Mungu ndilo jambo la kutumainiwa ambalo ulimwengu wetu unalijua. Ni msingi madhubuti. Mbingu na nchi vitapita, alisema Yesu, bali maneno yangu hayatapita. Neno la Mungu wetu litasimama milele. Maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Chochote kilichojengwa juu ya mamlaka ya mwanadamu kitapinduliwa, lakini kile kilichojengwa juu ya mwamba na neno la Mungu lisilobadilika kitasimama milele.